Kitu ambacho ni cha msingi sana na cha muhimu ambacho Waislamu wengi wanapaswa kufahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajaweka ahadi yoyote kuweza kulinda vitabu vya hadithi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi kuilinda Qur'ani ambayo ndiyo yeye kaiwekea ulinzi kuweza kuilinda. Sasa katika vitabu vya hadithi, Mayahudi na washirikina wamefanikiwa kuingiza hadithi nyingi sana ambazo zimekuwa ni sababu kubwa ya kuweza kuwapotezea muda Waislamu. Naongea hivi kwa maana gani? Kuweza kuwashughulisha wao kwa wao katika dini yao. Si rahisi na si haiwezi kutokea hata wakati mmoja kukuta Waislamu wanagombana kwa sababu, yani kupitia Qur'ani. Kupitia Qur'ani huwezi kukuta Waislamu wakigombana. Kupitia Qur'ani si rahisi, japo huenda ikawepo, lakini si rahisi kuona Waislamu wanagombana kupitia Qur'ani. Lakini ni rahisi sana kuona Waislamu wanagombana na kuzozana na kupishana na kushushiana heshima kupitia hadithi. Ni rahisi sana. Ukitaka kugundua hilo kwamba kuna hadithi nyingi ambazo ni feki zimepachikwa kwenye vitabu vya hadithi kwa lengo la kuweza kuwashughulisha Waislamu au kuchafua au kukejeli au kukebehi na kadhalika. Kuna hadithi moja inazungumza, hii hadithi maarufu sana, ipo katika vitabu kadhaa kadhaa vya hadithi. Inazungumza kwamba Bi Aisha radhiyallahu anha anahadithia kwamba niliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na miaka 6, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billah, akaniingilia nikiwa na miaka 9. Ukileta katika fasiri ya mujitamaa, maelezo haya ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mtoto mdogo. A'udhu billah, sina maana hiyo. Inamaanisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mtoto mdogo. Kwa maana hiyo wale ambao wana nia mbaya wanamaanisha Bwana Mtume alibaka. A'udhu billah. Kwa maana hiyo hii hadithi ukiileta ili tuigundue kwamba hadithi hii si sahihi, hadithi hii ni ya kupachika, hadithi hii ni feki, tunarejea kwenye Qur'an. Siku zote hadithi haiwezi kuirekebisha Qur'an, isipokuwa Qur'ani ndio inairekebisha hadithi. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo ya wanamume wa Kiislamu wanapotaka kwenda kuoa, wakawaoe wanawake, tena waliobalehe, sio wanawake tu, sio hata binti ne mwanamke, lakini kuna umri ukifika ataitwa mwanamke, kabla ya hapo ataitwa msichana, kwa maana bado kadogo. Ila akifika stage ya kubalehe, huyu ndiyo kwa mujibu wa Qur'ani anatambulika kama mwanamke, kwa sababu tayari kashabalehe. Sasa Qur'ani inasema oweni wanawake tena waliobalehe, lakini hadithi inasema Mtume alioa mtoto wa miaka 6. Hiyo ya kwanza haipo, haingii akilini, haifai. Lakini kingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wafikapo umri wa miaka 7 na wachapeni wakifikisha miaka 10. Hasa inakuwaje balozi ambaye anaelekeza anatambua kwamba mtoto akiwa ni miaka 7 bado huyu ni mtoto, mpaka miaka 10 hapa kidogo ndo amekomaa komaa chapo, ili aone kwamba kuna umuhimu anachoelekezwa. Iweje yeye ndio aende kuoa mtoto wa miaka 6 alafu miaka 10, miaka 9 amuingilie? Subhanallah. Ukifuatilia utagundua hii hadithi ni feki, hadithi iliyopachikwa kwa ajili ya kuweza kuleta fitna, na mashehe wengi na Waislamu wengi wameipokea na wanashindwa hata sometime kujibu swali hili pindi wanapoletewa maswali haya na watu ambao wana nia ya kebehi saa nyingine au kuudhihaki. Kwa ndugu zangu, mambo kama haya yapo. Hivi ushafuatilia ukagundua kitu gani ambacho kinawaletea Waislamu mzozo? Ni hizi hizi hadithi, hamna kitu kingine. Ukiwaletea maulidi hapo panatokea mzozo. Watakuja watu wana hadithi zinazosema maulidi yapo, watakuja watu wanaosema maulidi hayapo. Kila mmoja ana hadithi zake, kila mtu ana hadithi zake. Ukiwaletea hapo hitima, patakuja watu wana hadithi zao zinazojuzisha hitima, na patakuja watu Waislamu wana hadithi zao zinazopinga hitima. Ukileta jambo gani lingine, ukileta jambo la lolote lile, mwandamo wa mwezi, kufunga, Kushika udhu, kuna watakuja watu watakaosema Bwana Mtume alishika udhu hivi, na watakuja wengine wanasema Mtume alishika udhu hivi. Kiujumla, katika vitabu vingi vya hadithi kwa sasa kuna mengi yamechakachuliwa. Kwa na kukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu na wengineo ambao mpo hapa mnanisikiliza kwa ujumla, unapoona hadithi yoyote, kipimo chako cha kutaka kutambua hadithi hii ni sahihi ama si sahihi, itumie Qur'ani kutambua kwamba hadithi hii ni sahihi ama si sahihi. Unapoona hadithi hii inakwenda kinyume na Qur'ani, basi hiyo itengue na iache. Leo kuna mtihani mmoja tuko nao, watu wanaacha kutumia Qur'ani kama kigezo cha kutengua au kujuzisha hadithi, wanawatumia maulama wao. Mwisho wa siku leo imekuwa ni fitna kubwa sana. Leo mtu anaona hadithi, cha kwanza anasema ulamaa gani kaifasiri hadithi hiyo, ulamaa gani kafanya kadha wa kadha. Ni mtihani na msiba mkubwa. Kwa unapoona hadithi ndugu yangu, acha kukimbilia kokote, rejea kwa Allah, rejea kwenye Qur'ani, itumie Qur'ani ndio source ya kukupa wewe majibu, kitu hichi ni sahihi ama si sahihi. Kinyume na hapo ndugu yangu, tutakuwa tumeingia katika huu mtego ambao hawa washirikina na Wayahudi wameweza kuutengeneza. Kwa ndugu zangu, hii ni tahadhari, nami sina la ziada, niwatakieni kila la kheri na pia niwatakieni salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.